Wakati wa Maxi Day watu walichomekea, ilivyokuja Stephane Aziz Ki Day watu wakatembea na funguo, lakini Pacome Day watu walipiga bleach kichwani. Leo hii tuna MURO Day, mgeni kutoka NBC, wote tunakula miwani. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni kitu gani ama momenti gani ama nini ambacho kikifanyika tu basi Young Africans anaweza kutangaza kuwa bingwa wa NBC Premier League. Kumbuka kwamba huko nchini Ufaransa tayari PSG amesha tangazwa kuwa bingwa. Nchini German Bayer Leverkusen naye ameshatangazwa kuwa bingwa, lakini pia ukija nchini Spain Real Madrid ametangazwa kuwa bingwa ilhali bado ligi hazijaisha. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili Young Africans aweze kuwa bingwa wa NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo? Bwana Kadlisen MURO,
Naam, Bwana Yusufu Katalambula.
naam, leo nimekuheshimisha
Umefanya mambo ambayo Aziz Ki au Kwasi na Diarra walimfanyia Pacome,
mpaka leo hataki kutoa.
wakatia unga wa sembe kichwani. Eh?
Hatari.
Unataka kuexperience pia miwani inakuwaje?
Nataka nione ukivaa miwani unakuwaje.
Lakini mimi kuna wakati waga naweka hivi, ila sasa leo naona taa zenu zinapiga sana, imebidi kidogo nizi control kwenye mboni yangu, walau kwa kuishusha ile brown yangu kidogo.
Okay. Basi acha mimi nianze hivi alafu baadaye nitajaribu kuipandisha juu inakuwaje.
Kuona kwamba waga tunazizuia kwa muda mrefu kiasi gani na hazidondoki.
Na zidondoke. Young Africans, ya sijambo, namshukuru Mungu.
Ujambo lakini. Naam.
Young Africans leo dhidi ya Kagera Sugar wameweza kupata ushindi wa goli 1-0. Ni yule yule mzee wa Chamazi Complex kama kawaida yake, dakika zile zile za jioni huwa anafanyaga makubwa sana.
Naam. Kabisa. Naam.
Ni Mudathir Yahya Abbas ameweza kuifanya Young Africans ondoke na alama tatu kwa goli lake moja, lakini bado hajatangazwa kuwa bingwa licha kuwa na gap kubwa sana kwa hawa ambao wanawapita.
Kabisa.
Nini kifanyike au Yanga afanye nini ili aweze kutangazwa kuwa bingwa?
Na hilo gepu unalolizungumza ni kwa sababu Young Africans kwa kushinda leo amefikisha takriban pointi 68 katika michezo 26 aliyocheza.
Okay. Sahihi.
Pointi 10 pungufu ya zote 100% ambazo angetakiwa kuzipata. Kwa sababu kwa mechi 26 ukizidisha mara tatu unapata 78.
Yes.
Ukitoa 10 unapata 68. Kwa hiyo mpaka hapa Young Africans kapoteza pointi 10 tu kwenye msimu huu. Pointi 10 ni kutokana na sare mbili ambayo alipata kwa JKT na Kagera kule 0-0, lakini alipoteza pia michezo miwili. Ihefu mapema mwanzoni mwa msimu, lakini wa Azam FC kabla ya ile dirisha la FIFA. Kwa hiyo utaona performance yao imekuwa ya kiwango cha juu sana, zaidi ya 86% ya ukusanyaji wa pointi kwa msimu huu. So kwa nini umetaja gepu pia? Gepu lililopo pia laonyesha Simba na pointi 53, although kwa michezo amezidiwa michezo takriban miwili na Young Africans, lakini gepu ni pointi 15 kutoka 68 mpaka 53 kwa Simba.
Yeah.
Young Africans na Azam FC gepu lao lasalia kuwa ni takriban pointi ngapi? Takriban pointi 11, kwa sababu 68 za Young Africans, Azam FC ana 57.
Pointi 11. Yes. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona Young Africans although ana mchezo mmoja zaidi kuliko Azam FC. Kwa hiyo ukiona gap hili kutoka 11 kwa Azam FC, 15 kwa Simba Sports, japo wanamdai Yanga baadhi ya michezo, bado utaona mathematics ile hisabati inakuja inatuambia kitu gani.
Yes.
Kwenye msimamo michezo 26 aliyocheza Young Africans, maana yake anahitaji michezo minne kumaliza ligi. Michezo minne kumaliza ligi ni sawa na pointi 12, kwa maana 4 mara 3 kama anashinda michezo yote.
Yes.
Maana ukijumlisha na pointi 68 utapata takriban pointi 80. Kwa kama Young Africans anamaliza msimu akiwa ameshinda mechi 4 zinazofuata zote zilizosalia, mojawapo ikiwemo ya Mtibwa Sugar pale Manungu, kwa sababu ya kwanza hapo Chamazi Yanga alishinda 4-1. Bao la Saif Karia alipiga karibia na katikati ya uwanja kama unakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo ili Yanga amalize msimu akiwa na idadi kubwa ya points itakuwa ni pointi 80. Kwa maana msimu huu Yanga hatavuka zaidi ya pointi 80 kati ya 90 za msimu mzima ambayo ni michezo 30, kama atafanikiwa kushinda michezo yote.
80.
Lakini Hapo umetoka kuongelea possibilities ama possibility set ama sample space, ama kwa Kiswahili fasaha tunaweza tukasema miongoni mwa vile vitu ambavyo vinatia uwezekano, miongoni mwa vijisababu vinaweza vikatia uwezekano wa Young Africans kutangaza ubingwa aidha mapema ama kuchelewa ni nini?
Yes. Yes.
Namba moja, Simba na Azam wao kwa pamoja wakimaliza msimu huu kila mmoja ameshinda mechi zake zote zilizosalia, kwa maana hata wao wanaokutana kesho ikatokea mmojawapo anashinda na mechi ya kesho na zilizosalia.
Yes.
Ukianza kwa Azam mwenye michezo 25, maanake yeye ana takribani michezo mitano mbele iliyosalia. Akiishinda yote including wa Simba kesho, maana atakuwa na pointi 15.
Yes.
Jumlisha 57 ni 72.
72.
Kwa uwezekano wa Azam FC kumaliza msimu kwa kushinda michezo mitano yote iliyobakia plus ya 57 points walizozikusanya, hatavuka pointi 72, kwa sababu 57 jumlisha 15. Lakini ukitazama Simba Sports ambaye ana takriban pointi 53, michezo 24, anabakiza michezo 6, akishinda yote pamoja na wakesho dhidi ya Azam FC utakuwa unaongelea pointi 18 kwenye michezo 6, maana 6 mara 3.
Yes.
Ukijumlisha na pointi 53 kumradhi, 53 ambazo amebakiza ama amekusanya msimu huu, utakuwa unaongelea pointi takribani 71.
71.
Kwa hiyo maana yake Simba hapa alipo, hata akishinda michezo yake yote 6 iliyobakia, kwa sababu ana michezo 24 tu, unaongelea atakuwa na pointi 71. Hapo tumeongelea akishinda pia na mchezo wa Azam. Kwa kama Simba atafikisha 71 na Azam akawa amepoteza mchezo wa Simba, Azam hatafika tena 72, ataishia 69.
69.
Tutakuwa tumetoa 3. Simba akishinda michezo inayobakia yote akapoteza wa Azam tu, hatafikisha tena 71, zitabakia 68. Hii inamaanisha nini? Kumbe ili Young Africans awe bingwa mapema anapaswa kuwa na pointi 73. Kwa nini? Anayeonekana atafikisha nyingi zaidi kwa kushinda michezo yote kati ya Simba na Azam ni Azam, kwa maana 72 hatavuka hapo.
Azam.
Kwa 73 zitakuwa pointi salama kwa Young Africans kutangaza ubingwa, kwa sababu hakuna atakayevuka kwenye 72. Yes, 72 anaweza akatangaza ubingwa kwa goal difference, sivyo?
Yes.
Kwa goal difference, kwa sababu Young Africans na Azam kwenye head to head wamelingana. Azam walishinda 3-2 mchezo wa kwanza, mchezo wa pili akafungwa Young Africans, I mean Azam, Yanga alishinda 3-2, mchezo wa pili akafungwa 2-1.
Yes. 3-2, mchezo wa pili 2-1. Yes.
Kwa aggregate inasoma 4-4. Sababu Yanga bao 3 zile za mchezo wa kwanza jumlisha moja raundi ya pili 4.
4.
Azam alishinda bao 2 msimu raundi ya pili 2 4.
2. 2 za awamu ya pili 4.
Kwa kwenye aggregate wako sawa. Goal difference ndio huwa kipengele chetu cha kwanza kwa mujibu wa ligi kuu ya NBC. Tunaangalia mkitai kila kitu ni kwenye goal difference, kwa sababu hapo hatujaweka tu ashinde. Inaweza ikatokea kinara akapoteza michezo yote, japo ni ndoto ya kuota saa 6 za mchana, kwa sababu unaangalia quality ya team na team.
Yes.
Kwa hiyo basi possibility ya kwanza ndio tumeiongelea hiyo point 73. Yanga ana 68, ili afikishe 73 anahitaji pointi 5. Sasa pointi 5 haziwezi zikatengenezwa kwa kuhesabu michezo miwili, utasema hapo zitapatikana 6 kama anashinda.
2. Okay.
Kwa hiyo kumbe ukicheza michezo miwili ukapata pointi zako 6, utakuwa ushavuka zile 5 zinazohitajika. Maana zitakuwa 74 kutoka 68 kwa Young Africans. Kwa hiyo michezo miwili ijayo Young Africans akishinda yote ametangazwa. Kwa hiyo kama Azam ataendelea kushinda kadri anavyoweza, Young Africans atahitaji mchezo wake wa 28 kutangaza ubingwa na sio mchezo wa 29 ama 30.
Ubingwa.
Kwa sababu kama atashinda michezo miwili ijayo na 26 kashacheza leo, maana itakuwa ni miwili 27 na 28, tayari atatangazwa bingwa akiwa ana takribani michezo miwili mkononi. Wazungu wanasema 2 games to spare.
Yeah.
Sawa bana. Lakini basi ikitokea mchezo wa kesho wa Simba na Azam ukaisha sare, taswira mpya inakuja sasa.
Okay.
Maanake kama itaisha sare, Azam ambao alitakiwa amalize ligi na pointi 72 atamaliza ligi na pointi 70.
Unanielewa sijui? Kama wakasare afu inayofuata yote wakashinda, Azam atamaliza ligi na pointi 70.
Yeah. Yes. 70.
Tutakuwa tumededuct, tumepunguza 2 kwa sababu ukisare huwa unapoteza pointi 2 siku zote.
Yes.
Ukifungwa unapoteza 3. Simba Sports kwenye sare hiyo afu inayofuata akashinda, atakuwa pia amepunguza 2 kutoka kwenye ile maximum 71 ambayo tunatarajia kuona kama anashinda yote ataifikia. Kwa ukipunguza pale zitabakia 69.
Yes.
Kama ni 69 kwa Simba, kama ni 60, kama ni 70 kwa Azam ikitokea wamesare, maana yake Yanga hatahitaji tena michezo miwili brother, atahitaji mchezo huu.
Okay. Mmoja.
Kwa hiyo mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Azam una hatma ya moja kwa moja na ubingwa wa Young Africans mapema. Hatusemi kwamba ndo msababisha awe bingwa, tayari kashapigania karata zake binafsi, ila ile tukiwaki tunge wange ikiwaki, unaelewa, zile zitakuja.
Yes. Karata zake, pointi zake kibao. Yeah. Yeah. Nazielewa hizo.
Mchezo wa kesho una hatma. Unakumbuka msimu wa 2015-16 wakati Leicester City anakuwa bingwa, Leicester chini ya kocha
Yes. Claudio Ranieri.
Claudio Ranieri, the team command, akiwa na Kasper Schmeichel, Danny Simpson, Christian Fuchs, katikati una Wes Morgan, Robert Huth, Danny Drinkwater, N'Golo Kante, huku una Mahrez, huku una Michael Brighton, juu una Jamie Vardy na Shinji Okazaki, sivyo?
Yeah. Yes. Yeah. Hatari sana. Ah. Jimmy Vardy. Nyuma Madison. Ah.
Madison alikuja baadaye sana Leicester akina Brendan Rodgers hakuwepo.
Akuchukua na ubingwa eh? Okay.
Kwa hiyo utaona wakati huo Okazaki ndo anachukua nafasi ya striker wa Argentina anaitwa Leonardo Ulloa.
Shinji Okazaki.
Kwa hiyo ndo anakuja sasa Shinji Okazaki Mjapani.
Huyo wa.
Sasa wakati ule wanachukua ubingwa, unakumbuka mechi iliyowapa ubingwa? Wala hawakuchukua ubingwa wakiwa uwanjani.
Yeah.
Walikuwa nyumbani kwao wametulia kwenye mahoteli, kwenye mabaa, wanakula zao vyombo. Walitangaza ubingwa kwa sababu Eden Hazard alienda kuwaua Spurs kwenye gemu ambayo Spurs akifungwa tu Leicester anatangazia nyumbani.
Nyumbani.
Unalikumbuka vizuri?
Yeah.
Hazard anawapiga Spurs. Sababu Spurs ndo walikuwa wanamfukuzia sana Leicester, Spurs na Arsenal.
Mm.
Kwa kama unakumbuka vizuri wakati huo Leicester ilibidi atangaze ubingwa akiwa home kwa sababu possibility ilikuwa ni mechi nyingine inayofuata, lakini possibility nyingine ikawa ikitokea Spurs anapoteza, hatuna haja ya kusubiri mechi ijayo. Kwa hiyo ikitokea sare ya Simba na Azam inatupeleka kwenye ile possibility nyingine kwamba Young Africans atahitaji mchezo huu kwa sababu 68 utajumlisha mechi point 3 za mchezo mmoja itakuwa 71, na sare yao mabwana wawili hata wakishinda mechi zinazofuata, kwa sababu Azam akisare mechi ya 26 kesho atabakiza michezo minne sawa sawa na pointi 12.
Yes. Mmoja. Yeah. 12.
Akisare atakuwa na pointi 58. 58 jumlisha 12 ni 70, hatavuka.
70.
Simba akisare atakuwa na mchezo wa 25, lakini atakuwa na pointi 54 kutoka 53 alizokuwa nazo. Mechi zitakuwa zimebakia 5. Kwa 54 jumlisha 15, kwa sababu idadi ya mechi 5 kwa pointi 3 3 ni 15, unaongea itakuwa 69.
15. Yes.
Kwa Young Africans sare yoyote ya kesho, hata wafungane 100 100, 70 70, yeye atakuwa anahitaji mechi inayofuata ya 27 kutangaza ubingwa.
Mm. Mm. Fata. Yeah.
Ikitokea kesho mtu anashinda, Yanga atahitaji kutangaza ubingwa kwa mechi mbili, lakini kwa mechi mbili ni kwa kumtazama Azam.
Mechi mbili. Yeah.
Si kama unanielewa?
Okay. Yeah.
Azam akishinda atasababisha Yanga asubiri mechi mbili.
Mechi mbili.
Simba akishinda si ndio?
Yeah.
Maana yake utakuwa unaongelea amepata pointi 56 akibakiza michezo mitano, 71.
Yes.
Kwa hiyo Simba akishinda kesho na michezo inayofuata ataishia 71. Young Africans atakuwa anahitaji mchezo huo tena mmoja, lakini kwa goal difference tu nzuri.
Okay.
Si kama naelewa vizuri hapo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sare ya kesho inaweza ikawa tabasamu kubwa sana kwa mashabiki wa wananchi, lakini mshindi yoyote atasababisha zile sherehe zao za ubingwa zichelewe kidogo.
Mm. Yes. Zichelewe chelewe kidogo.
Lakini tuendelee kuheshimu mpira kwa sababu inaweza ikatokea mechi 4 za mwisho Young Africans akapoteza zote.
Eh.
Atakuwa amebakia na pointi ngapi? Hizi hizi alizokusanya 68.
Hizi zilizokuwa nazo. Yes.
Kwa hiyo tubakize zile asilimia, mimi naziitaga asilimia 5, kati ya 100 nachukuaga 5 tu za anything can happen at any time.
5.
Lolote laweza kutokea katika muda wowote. Lakini hilo katika lolote kutokea, Unaangalia huo msuli miongoni mwa ambao Yanga anakwenda kukutana nao, tunaweza kusema ni vibonde wa ligi wa msimu huu, Mtibwa Sugar.
Shughuli
Atahimili kumzuia Yanga kutangaza ubingwa mapema? Katalambula na MURO, sisi hatuna uhakika wa kesho yetu.
kabisa,
Mungu akitupa uhai tutaona.
tutaona.
Naam.
Ya, ni mathematics hizo ambazo zilikuwa zikipigwa hapo, maana niliwahi kuambiaga mapema, ukiona vyuma hivi vipo mbele ya screen yako, basi chukua table unakaa nayo, unachukua four figure alafu unaangalia una note sehemu kwenye swali lolote, unakuja kwenye comment chini hapo, alafu tutakujibu. Sisi ni watu wa mathematics na zimepigwa hesabu kwelikweli. Kumbe mchezo wa kesho wa Azam dhidi ya Simba Sports Club si kwa ajili ya Simba wala si kwa ajili ya Azam. Kumbe hata Young Africans wanautaka kwelikweli, kwa sababu wao wanahitaji kwenda kutia ubani ili itoke sare tu wao waweze kutangazwa kuwa mabingwa mapema sana. Kwa hiyo wao watakaa katika kideo kutazama mchezo huu, lakini kubwa zaidi pia ambacho kinaangaliwa ni vita ya ufungaji bora. Leo Stephane Aziz Ki ameshindwa kuingia kambani. Je, kesho Feisal Salum Feitoto ataweza kuingia kambani? La ziada?
Na hapo ukitazama wanalingana kila kitu, Feisali na Azizi, kasoro idadi ya mechi.
Okay. Yeah.
Wote wamepiga mabao 15, wote wametoa pasi za mabao 7.
Ha. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wote wamehusika kwenye mabao 22. Sema Feisali amecheza michezo mingi zaidi kuliko Azizi.
Aziz
Azizi leo kacheza mchezo wake wa 23. Alikuwa na michezo 22.
katika michezo 26.
Yes, Fei nafikiri ana michezo kama 24 hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mambo ni moto. Kwa hiyo kesho Feisal naye atakuwa na chance ya kuweza kuongeza kwenye tali, kwenye ule idadi yake kama ataingia kambani. Kwa sababu Azizi leo kahaso na watu wamechomoa vitu pale pale kwenye goal line pale.
Kwenye goal line.
Naam, naam.
Kuhusiana na nani atakuja kuwa mfungaji bora, hili tutakuja kuliongelea kiundani zaidi pale ambapo itakuwa imebaki mechi moja au mechi mbili. Maana sasa hivi tusije tukamaliza maneno wakati kuna Waziri Junior naye na magoli 11. Anaweza kaja kupiga double hat-trick huko tukashindwa kuwajibu kile ambacho tunakizungumza kwa sasa hivi.
Kabisa. Sahihi.
Kwenye nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula pamoja naye Gadlisen MURO, mgeni rasmi kutoka NBC Premier League. Nyuma ya kamera Ibrahim James, na leo ilikuwa ni Miwani Day. Bye bye.